Urefu na ufupi ni kazi ya Mungu, lakini unene na wembamba ni juhudi zetu.
Mm. Mhm. Hapo mhm. Ehe.
Sasa unakuta wengi wao wanaolalamika hivyo, napenda kwanza niwaulize una kilo ngapi?
Mm. Mm.
Utakuta mtu anakutajia kilo zake, wewe ni mrefu.
Mm.
Unakuta kilo na umri haziendani.
Mhm. Mm.
Yaani hapo una control mwili, misuli unavonenepa inaenda inaingia ndani ule uume.
Mhm. Mm.
Lakini ukifanya mazoezi ukikata mafuta, zile nyama zinahamia huku chini. Ndio maana unakuta wembamba wengi mashallah kuliko vibonge.
Mhm. Ah, we. Mbona kuna vibonge vingine ambao nao wanafanya vizuri?
Kwani wewe ni kibonge? Mbona umekataa? Eh? Vibonge wanafanya vizuri.
Kwa hiyo mwembamba, kwa hiyo kuna ambao hawana mwili lakini
Kufanya vizuri tunajua wanawake ama mwanaume.
okay, twende eh? Nyinyi mnajua.
Ndiyo.
Eh.
Ndio maana nakwambia performance za mtu mwembamba na mnene ni tofauti.
Eh. Eh. Okay.
Kwa hiyo mimi hapo na recommend mazoezi kwa wingi na dawa ambazo ndo hizi virutubisho zinaenda kufacilitate ile ukuaji wa uume, kwa sababu misuli inaenda kuwa strong.
Mhm. Mhm. Okay, kwa hiyo ishu ya kwanza ni unene ambayo inafanya mtu uzito ambayo inafanya mtu anakuwa na maumbile ambayo ni madogo.
Ndiyo. Uzito. Ndiyo.
Kinachofanya maumbile madogo yawe ni unene, ni yani nyama zinatoka tumboni zinaenda si chini ama vipi?
Wengine ni automatic ndivyo walivyo. Toka wamezaliwa maumbile yao ni madogo.
Mhm.
Lakini wengine mashallah.
Mm.
Kwa hiyo pale ni mazoezi.
Mtu akiwa mwembamba ina maana yeye ataperform, yani atakuwa na maumbile makubwa.
Wengi wao wembamba nyama zao ziko chini. Kwa wanaume.
Mm. Kwa hiyo mwembamba ye ana kitu kikubwa.
Sana.
Alafu sana mwembamba.
Sana.
Alafu mnene ana kidunchu.
Wanene nyingi unakuta zimeingia ndani, zimemezwa na kitambi.
Mm. Asa na wanawake nao mwanamke akiwa mnene,
Sisi kina chetu hakina unene wala wembamba. Mwingine ni mwembamba na kina, mwingine ni
okay, mwanamke mnene na mwanamume mnene wakikutana sasa. Alafu tayari umesema kwamba wanaume wanene wanakuwa na vitu vidogo. Game linachezwaje pale?
Sasa hizo staili za watu jamani, Jose. Vinakuwa vikojoleo havikutani. Amna hapo ni au walikubalianaje lakini.
Eh.
Sema nyingi, wengine ndo kama hivyo unavyosema ni wembamba wanene, lakini hiyo haiko guaranteed kwamba mnene atakuwa na mzigo mdogo.
Mm.
Haiko guaranteed.
Na kwa hao wanaolia kwamba maumbile ni madogo sasa wanafanyaje?
Au virutubisho vipo, una uwezo wa kuja tuna facilitate ile damu inavyoenda, lakini pia mazoezi ndio mkombozi wake wa kwanza.
Wape faraja. Eh, ukiwa na maumbile madogo.
Fanya mazoezi hapo, zile Kegel exercise, na sasa hivi ziko zina displayed vizuri, na kama kuna mtu hajui aanzie wapi, naweza nikaja nikamuongoza na hayo mazoezi pamoja na hiyo tiba.
Mhm. Mm. Unafanya mazoezi mwenyewe.
Hapana, namtumia mwongozo sasa, na wengine wako mkoani,
Sasa kuna mtu ambaye anataka akuone, anafanyaje sasa? Yaani anataka dokta awe karibu na mimi ili angalau anisaidie kabisa vizuri.
aje ofisini, tunafanya follow up.
Ehe. Ehe.
Tupo Dar es Salaam posta mpya.
Kuna delivery ambayo unaweza ukasema dokta, mimi nakuomba uje nyumbani ukanisaidie.
Hapana, sasa hapo kweli wewe ushawahi kuona mganga anamfuata mteja? Hapana.
Nina dokta wangu, kuna ambaye mimi nina dokta wangu. Kwani mtu hawezi ambaye ana uwezo hawezi akakufanya wewe uwe dokta wake private?
Inawezekana kwa changamoto nyingine.
Yes, ehe, hapo sasa. Maana kuna wengine ambao wana shida, wapo kama kina Nikodemu. Unajua kwenye Biblia wakati wa Yesu kuna mtu ambaye aliitwa Nikodemu.
Ndio.
Alikuwa mtu mkubwa sana serikalini. Akasema sitaki niende kwa Yesu nikiwa watu wakiwa wanaona. Niende zangu usiku watu wakiwa hawapo. Kuna wale wengine ambao wana shida kama hiyo, lakini wanataka mambo yao yawe private kabisa. Wanafanyaje?
Tunafanya private. By the way, huduma yote inayotolewa kwa daktari kwenda kwa mgonjwa huwa ni private na confidential.
Mm.
Yaani hizo ni ethics kabisa.
Mm.
Kwamba wewe kama kutokana na mazingira yako hayo yapo hivyo, unanijuza na angalia namna ambavyo wewe unaweza ukawa free mimi kukuhudumia.
Mm.
Unavyosema wewe iwe private, lakini mimi nije kwako kukufuata sio rahisi.
Mm. Mhm.
Japo tunaweza tukaweka mazingira tukakutana sehemu appointment, ukaja ofisini kwangu, imezingatia privacy kabisa.
Mhm. Mm. Ah, kwa hiyo Hiyo inakuwa sawa hiyo. Kwa wale ambao wana matatizo ya uume mdogo wanasaidika kabisa bila shida na wanakuwa pia na raha zaidi.
Nazingatia yote haya. Ndiyo.
Na kwa wale ambao wanawahi kumaliza pia wanasaidika. Na wale ambao haisimami kabisa.
Wale ambao haisimami kabisa, haijawahi kusimama toka azaliwe,
Sio kwamba haija kusimama tu, lakini kulingana na mambo aliyopitia pengine haisimami.
haijasimama.
Kuna mtu ambaye na ikisimama ni kwa mbinde hadi ivutwe vutwe, na kuna vitu vingi vingi, yani vingi vingi huko nje.
Hizo mostly ni psychological factors ambazo natamani nimpate muhanga wa hilo shida, lazima tu utajua chanzo kiko wapi, na from there anakuwa ni rahisi kusaidika.
Mhm. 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 Okay. Kumbe.
Niongee naye. Wengine wanakuwa wanapata trauma. Mtu anakuja ni mtu mzima, ana trauma zake hizo, anahofia kabisa, ana hofu.
Mm. Mm.
Kama nilikwambia mtu amekuja amekiri kabisa, bwana dokta, mimi nikishasimama pale niende kuingia nina jamba mpaka naacha mwenyewe, gesi zimejaa tumboni, lakini vitu ambavyo vyote vinatibika.
Yeah. Na kwa mwanamke ambaye ana maumbile makubwa unamsaidiaje? Kwa mwanamke ambaye ana maumbile makubwa unamsaidiaje? Maana tulizungumzia mwanaume akikutana na mwanamke ambaye ana maumbile makubwa afanyeje ili apate msaada?
Ndiyo.
Je, kwa wale ambao wana maumbile makubwa sasa nao tunawasaidieje?
Kwa wanawake nayo hii Kegel exercise ya kubana nyonga.
Kwa wanawake ili hata kama awe na mtu wake ajisikie pia yuko, ajisikie pia faraja, maana wengine hawaongei lakini wana shida. Je, tunawasaidiaje?
Okay, haya mazoezi yapo kwa upande wa mwanamke na mwanaume.
Mhm.
Kegel exercise hii ni ya kubana nyonga.
Mhm.
Tena kwa mwanamke ina respond vizuri tu, panarudi panabana, inakuwa perfect.
Mhm.
Ama kuna hii cold therapy ile ya kukaa kwenye mabarafu ile, nayo inasaidia pia kuifanya i-contract
Mazoezi yale. Uh-huh. Sasa mazoezi ya Kegel, si ndio hivyo kwa mwanamke?
kwa mwanamke na mwanaume.
Wengine wanasikia tu lakini hawajui ndio ipoje, ndio nini Kegel exercise, mazoezi gani yani ndio yapoje?
Yaani ni mazoezi ambayo yanahusisha pelvic region, ile eneo la nyonga.
Ehe. Mhm.
Mwanamke unakuwa unabana kama wao wanao, najua mwanamke nikisema kufinyia kwa ndani, hata wanaume si mnaelewa.
Mhm. Mm. Mhm. Yeah.
Unahisi kuna hali gani unaipata ukiwa unafinyiwa kwa ndani?
Mhm.
So unahisi kabisa inabana, eh? Sasa hivi ile una assume kama ipo, lakini unabana huu uke hivi.
Naelewa hiyo. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Unavobana kule ni aina ya zoezi pia.
Mhm.
Unabana kidogo unaachia, unabana kidogo, unakuwa unakaza misuli ya lile eneo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hata kama imetanuka sana, panarudi panakuwa
Na una dawa ambayo unaweza kumpatia mtu ambaye ana shida hiyo na ikamsaidia?
tiba ambayo ya kuirudisha hii contract.
Tiba ya ipo kwa wale ambao wana uke mkubwa, twende hapo.
Ipo. Uke mkubwa inarudi ya inabana vizuri tu ya ipo sambamba na mazoezi, na tutafanya follow up pia, unarudi unakuwa sawa.
Ehe. Kuna dawa ya kurudi. I see. Ipo kabisa. Mhm. Sasa uangalie watu. Umeona eh?
Yeah.
Haya, rudia sasa hivi ile ya kwanza.
Nasema tiba ya kurudisha.